Mambo yanazidi kuchemuka kutoka kule Tanzania baada ya wasanii wengi kuweza kujipata matatani kwa ajili ya kumsupport Rais Suluhu Hassan. So kuna hii story ambayo imeanza kutrend sasa hivi baada ya account ya Facebook yake Rayvanny kuweza kupotea. Sasa hivi ukienda kusearch the official page ya Rayvanny imeweza kuvanish on thin air. In short, haipo popote pale. So wengi wamejijazia pengine ni Rayvanny mwenyewe ameweza kuiterminate hii account ama kuizima na kadhalika kwa muda, ama ni ile claim ambayo Rayvanny alikuwa na claim kwamba akaunti yake imeweza kuhackiwa na Mkenya fulani ambaye anapost vitu vyake pale. Lakini sasa hivi as we speak, tuliona Rayvanny aliweza kupost kuhusu mambo ambayo ilikuwa ikifanyika Tanzania pale, na akaweza kusema kwamba Mungu aibariki, aikumbuke nchi yake ya Tanzania, na akaonyeshana picha ikionyesha Watanzania wakiwa wameuawa wengi sana na wakaweza kumwagwa mahali kama wanyama hivi ama mahindi. So hiyo issue ya hiyo video kuweza kupostiwa hivyo, ndio watu wanajijazia pengine serikali ya Tanzania imeweza kuchukua hatua kwenda kwa Rayvanny, because ukweli yenye iko kuna uwezekano hiyo channel ni ya Rayvanny na Rayvanny ndiye amekuwa aki control nusu na Mkenya fulani akaicontrol nusu, na kuna uwezekano ni porojo tu ambayo Rayvanny analeta ili asiweze kufuatiliwa zaidi. So tuliona baada ya kuapishwa kwa Rais Suluhu Hassan kama rais kwa mula ya pili, tuliona rais akiweza kupeana onyo kwamba watu wote ambao wameweza kuchochea ghasia na vita kule Tanzania wanaenda kuchukuliwa hatua kali sana ya kisheria. So watu wengi wameshangazwa sana, tukiona wasanii wengine kama Harmonize bado hajaweza kuzungumza kwa sababu unajua kule Tanzania serikali iliweza kuzima internet popote pale, ungeweza kuaccess internet au ungeweza kutumiana information kupitia mitandao ya kijamii, bali watu wengi walitumia means zingine tofauti kuweza kusambaza video pamoja na picha ambazo zimekuwa zikitembea pale kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tukirudi sehemu kama ama msanii kama Diamond Platnumz tumemwona amerudi online, lakini hajazungumza chochote kuhusu politics, bali ameweza kufanya wimbo ya challenge ya nyimbo zake ambazo alikuwa ametoa before watu waingie kwenye uchaguzi. So sasa hivi Watanzania wengi wako kwenye kilio, watu wakisema kwamba kuna watu wameweza kuuawa zaidi ya 1,000, wengine wakisema ni watu zaidi ya 700, wengine 2,000. Kila mtu anakuja na information yake tofauti, lakini ukweli yenye iko, kuna uwezekano watu wamekufa zaidi ya hapo kulingana na picha ambazo zimevuja na kuweza kusambaa mitandaoni. Na pia tumemwona rais akiweza kulaumu nchi ya Kenya akisema kwamba waandamanaji ambao wameharibu vitu kule Tanzania ni Wakenya ambao walivuka mpaka kuenda kuharibu amani kwenye nchi yake. So sasa hivi we don't know wasanii wengi nini itawafanyikia, okay? Hatujui Diamond Platnumz nini ataanzaje kucommunicate na wasanii na wafuasi wake ambao wanamfuatilia na kuwa convince ili warudi kwenye the same procedure ambayo wamekuwa wakisupport muziki yao, na hatujui kama wakirudi kuperform kama watu watawapokea venye walikuwa wanawapokea kitambo, ama watu wanaweza wakawavamia tena na kuweza kuwapiga hata mawe. Still we don't know mpaka sasa hivi. Let us wait and see, kwa sababu watu sasa hivi wako na hasira sana na wanalaumu wasanii kwamba wao ndio waliweza kuwasukuma na kuwalazimisha kuenda Suluhu Hassan kuweza kuwa rais na kujaribu kuwa convince. Kwa wasanii wakubwa wote, tuseme wasanii wote wakubwa wa Tanzania waliweza kumsupport Suluhu Hassan kwenye hii uchaguzi ambayo imeweza kuisha, na sasa hivi ni hatari kwao. In short, watachukua muda sana kabla hawajafanya public performances na kadhalika, because wanaweza waka attacked anytime kulingana na watu ambao wamewapoteza wapendwa wao kwenye maandamano na kadhalika. So sasa hivi Tanzania mambo yamebadilika. In short, siasa ya Tanzania imeweza kubadilika baada ya wao kufanya maandamano ya kwanza. Tumeona hata vyombo ambao wamekuwa wakitumia za kurusha tear gas na zingine ambazo zimekuwa zikitumika ni za kitambo mno, kumaanisha ni zile ambazo zilikuwa zimenunuliwa kitambo zilipreserviwa kwa sababu maandamano haijawahi tokea tangu waweze kupata independence. So ni mara ya kwanza. Okay, nchini Kenya pia siasa imebadilika baada ya Raila Odinga kuweza kufa. Okay, so for the first time yule mtu mmoja ambaye amekuwa akihisi kwa serikali yote na kutikisa serikali kwa sehemu ya upinzani ameweza kufa, na sasa mambo yamebadilika kwenye siasa. So Tanzania na Kenya wanashare a common things sasa hivi venye tunazungumza. So sasa hivi the only problem ni hatujui wasanii wataweka vichwa zao wapi ama watafanya aje.
Kwa hii section ambayo inakuja next, because hiyo ni page 1 after maandamano. So what next? Hiyo ndio kila mtu anajiuliza. Hebu niachie kwenye uwanja wa comment section maoni yako, wewe unaona mambo yatakuwaje? Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.